Kosa kubwa kabisa la Joe Biden katika siasa za Marekani ni kuiruhusu Urusi kuwa na ukaribu na China. Maanake lengo kubwa la Wamarekani ilikuwa ni kuitenga Urusi. Kosa kubwa la Trump kwa sasa ni kuiunganisha China na India. Kwa watu wanaonifuatilia huko nyuma, niliwahi kuwaambia siku India na China watazungumza lugha moja ya kibiashara, itakuwa ndo mwisho wa Ulaya na Marekani. Sasa hichi ndicho kinachoendelea sasa hivi. Waziri Mkuu wa India ametembelea China kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 7. Hii ni big story hata paka kwenye media za walimwengu kwamba inakuwaje kiongozi mkubwa wa India anaitembelea China leo hii. Kuna hichi kilele cha mkutano wao kinaitwa SCO Summit, Shanghai Cooperation Organization. Yaani ukitaka kujua malengo ya SCO, angalia UN, United Nation au Umoja wa Mataifa, ndio utajua Shanghai Cooperation Organization ni nini. Yaani Shanghai Cooperation Organization, SCO na UN ni kama Simba na Yanga. Nikitumia hilo neno Mswahili Mtanzania ataelewa. Sasa United Nation watu wanafikiri ile Umoja wa Mataifa, yani ni Umoja wa Mataifa kama jina lilivyo. Hapana. Ile ni ofisi ya Wamarekani kuwasaidia kuitawala dunia nzima. Kabla ya United Nation, watu wanaojua historia, kulikuwa na League of Nation, ikafa, watu wakaingia vitani, ikaja ndio hiyo United Nation. Hii sasa, hii kazi yake ni kuziingilia nchi nyingine na kuziendesha wanavyotaka wao. Shida kubwa ya UN ni kuingilia mambo ya watu. Yaani UN ni sawasawa umeenda kupanga nyumba, alafu ndani ya hiyo nyumba umeenda kupanga, mwenye nyumba ameweka kamera nyumba nzima. Manake hakuna kitu ambacho unakifanya ndani kwako mwenye nyumba hakijui. Ndio UN ya Marekani. Akufundishe masuala ya uongozi, akufundishe namna ya kutunza watoto wako, yani kila kitu UN akufundishe. Yaani manake nyie hiyo nchi hamjui kupangilia mambo yenu. Ndio unaona kila nchi kiongozi akae madarakani miaka 5, aingie mwingine. Wewe bana, angalia nchi ambazo hazina hiyo system. Alafu tukajazwa huku kwenye vichwa vyetu, tumetoka mashuleni wengine tunazungumza democracy, rule of law. Yaani ni sawa sawa mzazi wako akuzae, alafu wewe mtoto uanze kumwelekeza mzazi wako ni namna gani inatakiwa akutunze. United Nation ndiyo baba wa matatizo yote duniani, kwa sababu ni Amerika anakufundisha maisha. Hiyo ndio United Nation. Sasa ndio ikazaliwa SCO. Memba wakubwa wanajulikana ni China, Russia, India, kuna Korea Kaskazini. Kuna memba wengi na wengi wameonyesha nia ya kujiunga na hii SCO. Kwa nini? Kwa sababu huyu China yeye anataka muungano wa kibiashara, wa kiuchumi. Uko kukuingilia namna ya kutunza watoto wako, sijui siasa zako ziwe hivi na hivi, huko China hayupo hata kidogo. Hebu tuangalie mfano mmoja ambao ni wa kijinga sana wa ugomvi wa India na Marekani. India na Marekani ni marafiki sana, na India inatumika kama, tuseme kama launch pad, nitumie hilo neno, la kuididimiza China. Yaani ndio ilikuwa lengo la Marekani. Na hata ukisikiliza siasa za Marekani kwamba lengo lao ilikuwa ni kuitumia India kuidhoofisha China. Na hata ugomvi uliotokea ambao ulikuwa mkubwa sana. Kwa nini China, kwa nini India ananunua mafuta ya Urusi? Kwa sababu ugomvi umeanzia hapo kwamba wacha kununua mafuta ya Urusi ndio tuendelee na urafiki wetu. Sasa Marekani ina watu milioni 300, India ina watu bilioni 1 na milioni 400. Alafu Marekani anamfundisha India maisha kweli? Yeye ndugu wa kawaida. Hebu jiulize, mtu mwenye familia ya watu watatu amfundishe mtu maisha mwenye familia ya watoto 10. Wewe una watoto watatu, mimi nina watoto 10. Unanifundisha nini wewe? Namna ya kutunza watoto wangu 10 au 14 wherever. Marekani anamfundisha maisha kila mtu na hiyo United Nation yake. Sasa ndio India akamwambia, hapa baba, haiwezekani kunifundisha maisha. Nitakwenda kwingine kuliko kukusikiliza wewe. Kwa ugomvi mkubwa wa Marekani na India ni India kununua mafuta ya bei rahisi kutoka Urusi. Mtu atajiuliza, kwa hiyo Marekani anataka nini? Marekani anataka India asinunue mafuta kwa Urusi, kwa sababu akinunua mafuta kwa Urusi, Urusi anapata pesa, Urusi anaendelea kupigana. India anafanyaje? India hawezi kumsikiliza. India akimsikiliza, Marekani ana watoto milioni 300 au ameshindwa kuwatunza vizuri. Alafu aje amfundishe India maisha. India inaanza kuzungumza lugha moja na China. Wamarekani hawana amani. Na huu ugomvi ulivyokuwa mkubwa, Wachina hawakukaa kimya. Wachina walitoa kauli zao pia, wakamwambia India, karibu tukusaidiane, huyo sio mtu mzuri. Waziri alikuwa waziri wa kama sio wa biashara ni wa mambo ya nje wa China, alitoka wazi akamwambia India hiyo kitu, ukitengeneza soko la China na India, sasa kutakuwa na soko gani kubwa zaidi ya hilo duniani? Kwa sababu unajua watu wengi hawajuagi power ya Marekani ilikujaje. Power ya Marekani ilikuja baada ya injini kuu ya uchumi wa dunia ambayo ilikuwa ni Ulaya kuwaka moto yote katika vita kuu ya pili ya dunia. Vita kuu ya pili ya dunia iliangamiza injini kuu ya uchumi wa dunia, Ulaya, kwa kipindi hicho. Watu wote tuliosoma history, tunaisoma Ujerumani, tunaisoma Uingereza, tunasoma Ufaransa, tunasoma Ureno. Hizo ndio nchi ambazo tunazisoma katika historia. Kwenye somo la historia Marekani haipo. Marekani ni ya juzi. Marekani amekuja kupata mpinzani ambaye hakusubiria vita nyingine ya dunia ipiganwe ili Marekani apoteze udhibiti wa dunia. Bali katika utulivu wa dunia, Marekani anapoteza udhibiti wa kuitawala dunia. Anayechukua nani? China. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa Wachina, ndugu yangu. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa Wachina. Wamefanikiwaje kuwapokonya Marekani utawala wa dunia? Wana mfumo wao wa kiutawala, wana mfumo wao wa kielimu, wana kila kitu tofauti na magharibi. Sasa tumekaa hapa, Mkenya anakuambia TZ hawajui kizungu, pikeni kizungu hamtaki. TZ hawana hela kubwa, pikeni hiyo hela kubwa hamtaki. Ndugu Africans, we need to unite to create our own culture, to create our own way of life. Ukitaka kuishi kama Bakhresa alafu una uchumi kama Bakhresa, wewe si unaweka maji kwenye gunia wewe. Ukimsikiliza mwanasiasa, ukimpa ushauri mzuri, anakuambia United Nation hawezi kukuruhusu, UN hawezi kukuruhusu. Sasa huyo UN ni nani? Ni Marekani. Unaweza kukaa na mwanasiasa mkaongea kitu kizuri, jibu la mwisho atakwambia Umoja wa Mataifa utakufungia. Yaani una lengo zuri kwa ajili ya faida ya nchi yako, lakini kuna mtu anaitwa Umoja wa Mataifa. Huyo ndo ana kofia inaitwa haki za kibinadamu. Ana kitu kinaitwa World Bank ya kutoa misaada kwa masharti yao. Ana kitu kinaitwa IMF. Upande wa pili vyote hivyo wanavitengeneza. China ana kitu kinaitwa Belt and Road Initiative. Unajua maana yake? Hiyo ni ya kupambana na IMF. Yaani China ametengeneza vitu vyote ambavyo ndio silaha ya Marekani kuitawala dunia. Vyote anavyo. Na nakwambia karibu, mimi kukuingilia masuala yako na watoto wako mimi sikuingilii. Wewe tengeneza maisha yako na watoto wako. Hapa tuongee biashara. Hapa tunatafuta ugali watoto wetu wakale. Haya masuala ya democracy, sijui rule of law, hayo utajua mwenyewe na watoto wako. Kuna vitu vingi sana wanasiasa wanaongeaga, lakini unaona kabisa ni ujinga, havitekelezeki katika mwavuli wa kina rule of law, sijui haki za binadamu, havitekelezeki. Kwa sababu ukitekeleza wao wanapata wapi pesa? Kwa sababu lengo la Umoja wa Mataifa ambao ndio mwavuli wa Marekani ni kuitawala dunia nzima, aiendeshe dunia nzima anavyotaka yeye. Kuna watu wanasikilizaga hii mifano ya Gwajima kuhusiana na taifa litengenezeje msingi ambao litakuwa linajitegemea. Mimi napendaga kumjibu Gwajima kwa sababu ni vitu ambavyo katika mwavuli wa walimwengu huwezi kuvitekeleza. Kwa sababu walimwengu wanataka uwe tegemezi kwa 100% ili usikohoe. Wakikwambia jambo lolote useme ndio. Sasa usipokuwa ndio kwao watakutawala vipi? Yaani mimi huwa sipinganagi na Gwajima. Shida ni kwamba ukitekeleza, ukiwa na script nzuri ya kulikomboa taifa lako, hawawezi kukubali. Tofauti ya SCO na UN ni kwamba SCO haingilii masuala yako ya ndani ya nchi yako. Yeye mtakutana sokoni mfanye biashara. Lakini United Nation anaingia mpaka ndani kwako na kuambia kitanda kisikae hapa, kitanda kikae pale. Watoto wasilale huko, walale kule. Yaani anakufundisha kila kitu. Wewe bana wewe. Sio kivu. Kwa hiyo kinachoendelea China Kwenye mkutano, kilele cha mkutano wa SCO, magharibi yamekuwa kimya. Dunia imerudi mashariki ilikoanzia. Elimika, usiwe msomi.